Mwaka jana nilikuambia nani bwana mdogo kwamba Mungu amenituma kuandaa kanisa lake kwa sababu Yesu Kristo anakuja. Niliongea mwaka jana. Wakati Mungu amenituma kuhubiri habari njema ya uzima wa milele, habari ya ufalme wa mbinguni, Mungu alikuwa anajua ya kwamba iko hatari ambayo shetani ameiandaa kwa ajili ya watu. Anataka kuua watu. Mimi sikujua masuala ya corona, lakini Mungu alikuwa anajua. Ndio maana mimi Mungu akanijalia niweze kusema na Watanzania na wanadamu duniani kwamba Yesu Kristo anakuja. Nikavaa, nikashona ili vazi kwa ajili ya kuambia watu kwamba Yesu Kristo anakuja. Mwaka jana hata mwaka haukuisha, corona ikaanza kule Wuhan. Na sasa inaendelea, inaua watu. Sasa sisi tupo kwenye maombi ya siku 100. Tunamuomba Bwana ili Mungu aweze kuondoa hii corona. Lakini watu wakati mwingine kinachosababisha mpaka watu wanapata hatari kwa sababu ya dharau. Watu wanadharau watumishi wa Mungu, wanadharau watumishi wa Mungu, wanadhani wote wanaosema kwamba Yesu Kristo anakuja, Yesu Kristo ni Mwokozi, wanaona wote ni kama sawa. Wakishatuona, wakiniona nafasi kama hivi, wanajua mimi ni kama tu manabii fulani waongo waongo. Lakini Mungu anatutuma, anapotutuma anakuwa ana maana zake. Sasa ona, ilikuwa mwaka jana niliongea na watu kwamba Yesu Kristo amenituma jamani kwa ajili ya ulimwengu wote, kwamba Yesu Kristo anakuja. Kwa hiyo watu watubu. Watu hawakuamini, lakini leo unaona hatari iliyoko. Ni hatari kubwa. Sasa sisi tumeingia kwenye maombi. Tunaomba, leo ni siku ya 33. Tunaomba Mungu kwamba Mungu aweze kuondoa hii corona Tanzania na duniani. Lakini wakati tunaomba Mungu, Mungu aweze kusaidia watu. Maombi yetu yana mwisho, tunatazamia kwamba Mungu aweze kuonyesha jibu. Sasa Mungu ataonyesha majibu siku ya 101. Kwa sababu siku 100 zinaisha tarehe 23 ya mwezi wa 7. Tarehe 24 na tarehe 25 na tarehe 26 ya mwezi wa 7 muujiza utatokea. Sasa safari nimeamua niwaambie kabisa ukweli, ili waweze kujua kwamba tunapoongea mambo kwamba Mungu anajibu, wajue kwamba Mungu anajibu. Tunaposema Mungu anatenda, wajue Mungu anatenda. Sasa tarehe 23 mwezi wa 7 ndio maombi yetu yanaishia. Tumeanza tarehe 15 ya mwezi wa 4, yataisha tarehe 23 mwezi wa 7. Sasa mimi ninachotaka ni watu waweze kuamini kwamba Mungu anajibu maombi. Tarehe 23 ya mwezi wa 7 maombi yanapokwenda kuisha, tarehe 24 na tarehe 25 na tarehe 26, siku tatu, Mungu ataonyesha maajabu duniani. Mungu ataonyesha muujiza. Sasa nikasema 21, tarehe 22 na tarehe 23. Ni vizuri watu wote wanyenyekee kwa Mungu, watubu maovu yao. Zile raha zetu zile siku hizi tatu watu waache. Watu wajidhiri kwa Bwana siku tatu za mwisho zile. 25, 21, 22 na 23. Tarehe 24, 25 na tarehe 26 muujiza utatokea katika nchi hii na duniani. Sasa watu sasa, nachotaka ni kwamba watu sasa wajue kwamba Mungu anajibu maombi na kwamba Mungu anatuma watumishi wake wasubiri ile tarehe 24, 25 na tarehe 26 mwezi wa 7. Sasa tarehe 27 saa 9 tuonane ili nikueleze hayo yatakayotendeka tarehe 24, 25 na tarehe 26, maana mengine yatataka ufafanuzi. Sasa Yesu anapokuja katika tarehe 24, 25 na 26 kuja kuponya watu, kwa sababu mimi nimewambia watubu. Sasa kwenye kuponya inategemea, mwingine amedharau, anaweza akaondolewa. Sasa akiondolewa wasije wakasema ah, bwana imekuwaje? Inawezekana akaondolewa akaenda mbinguni. Sasa sitaki fujo. Sasa nimezungumza hizi tarehe 24, 25 na 26, kuna muujiza utatokea. Kuna maajabu ambayo Mungu atatenda duniani. Kuna maajabu ambayo Mungu atatenda Tanzania. Kuna maajabu yatatendeka. Sasa kwa sababu kuna maajabu yatatendeka hapa, nataka watu watubu. Watubu. Sasa wasipotubu wakaenda na madharau yao, hayo maajabu Mungu anakuja kutenda, kama wengine wakiwapiga wasinilaumu. Ndio maana nimesema mapema kwa upendo kwamba wandugu, hii tarehe hii 24, 25 na 26 mwezi wa 7, na mimi nakwambia waambie na watangazaji wenzako watangaze. Wenyewe watangaze ili watu wajue mimi ni muongo au nasema kweli. Watangaze hii tarehe 24, 25 na 26 mwezi wa 7. Mimi Festo Chinoro ndio nimesema hii itatokea muujiza hapa.
Muujiza unapotokea hapa, ndio maana nimesema pale, unaona nimesemaje? Ubarikiwe Tanzania. Nimesema nini? Virusi vya corona vimeshindwa. Mungu ataonyesha miujiza ili watu wajue kwamba Mungu anajibu maombi. Watu wamuogope Mungu. Kama utakuja na wenzako tarehe 27 mwezi wa 7 nitakuja kuwafafanulia. Ninachosema nini? Watu watubu. Watu wakipigwa msilaumu. Mimi nimeomba muujiza. Tunaomba nini? Muujiza. Mungu aponye. Sasa Mungu, tunapoomba sisi Mungu aponye, kuna wengine wanadharau. Dharau zao zitawaponza. Mimi naongea kwa upendo. Tunyenyekee wote kwa Mungu, wote tutubu, tumuombe Mungu atusaidie. Tarehe 24, 25 na 26 muujiza utatokea. Wakipigwa watu wasindau, mimi nawapenda. Kama mtu hatatubu halafu akipigwa, msinilaumu. Tarehe 24, 25 na 26. Tunaomba sisi kwa ajili ya muujiza mkubwa, tunaomba Mungu aondoe corona. Kwa sababu kila kitu kimesimama. Mambo hayaendi kama inavyotakiwa yaende. Vitu vinakwenda vinasuasua. Watu wanaogopana wenyewe kwa wenyewe. Huyu akimwona anaogopa, sasa huyu ana corona. Corona, corona. Kila wakati sehemu corona, corona. Sasa hii kitu inatisha. Sasa tunaomba siku hizi 100 kwamba Bwana aondoe corona. Lakini corona imekuja kwa sababu ya uovu. Sasa ndio tunatubu. Mungu tusamehe. Na tunawaambia na wenzetu, jamani, wote tutubu. Tumuombe Mungu atusamehe. Sasa tunapoomba Mungu siku 100, lazima majibu yatokee. Tunapomaliza siku ya 100, tarehe 23, tarehe 24, 25 na 26, Mungu atatenda miujiza duniani. Atatenda maajabu Tanzania na duniani. Kwa sababu Mungu anajibu. Siku zile tatu majibu yataonekana, ili watu waweze kujua kwamba Mungu anajibu. Watu wanamdharau Yesu bwana. Watu wanaomba wanaona kama Yesu hajibu. Sasa waangalie hizo tarehe zile, waone Yesu anavyojibu. Yesu atajibu tarehe 24, 25 na 26 kwa namna ya ajabu sana, kuponya watu na kubariki. Ila wale wenye dharau, ndio nikasema wale wenye dharau, sasa sijui atakavyowafanya. Atakachowafanya mimi sijui. Lakini kuna mambo makubwa ambayo yatatokea. Lazima watu wote wanyenyekee, lazima watu wote watubu, wote tumtafute Mungu. Huwezi kuomba siku 100 alafu Mungu asionyeshe majibu. Haiwezekani. Corona kitu gani? Itaondoka hii. Yesu ataiondoa kwa namna yake ya ajabu ya pekee. Corona itakwisha. Ila nilichozungumza nini? Corona inapokwisha watu wanaishije? Yaani watu wanaomba corona iishe, ikiisha watu wanaendelea na mapombe, mazinaa, wanaabudu shetani. Tunapoomba Mungu kwamba aondoe corona, corona inapoondoka watu lazima waje kwenye msingi wa kimungu, waishi kama Mungu anavyopenda. Sasa huwezi kusema tu corona itoke, corona inatoka alafu watu wanaendelea na mambo yao ya kumsahau Mungu. Kitu kigumu. Tunapoomba Mungu atende muujiza corona itoke, lazima pia watu waje kwenye msingi na kufanya kama Mungu anavyotaka. Na hilo ndio lengo la Mungu. Kwa sababu hii wakati inaandaliwa, Mungu aliona, shetani. Mungu aliona. Mungu akaweka wajumbe wake kwa ajili ya kuambia watu ukweli wa Mungu ili watu watubu. Hii kitu isingefika. Hii kitu isingefika. Mbona sisi Tanzania hapa haitusumbui kama mataifa mengine? Unajua kwa nini haitusumbui kama mataifa mengine? Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu anatutetea sisi wa Tanzania. Anatusaidia. Maombi tunayoomba sio bure. Na ndio maana unaona vitu vinaenda, vitu vinaenda kwa sababu walau sisi Mungu ametuhurumia. Sio kama nchi zingine, watu wanakufa mpaka 2000 kwa siku. Lakini sisi na watu kwani wako makini sana kuliko wazungu. Watanzania wako makini kuliko wazungu? Hamna, ni neema tu ya Mungu. Mungu anakinga, Mungu anakinga, Mungu anatetea. Naomba kwa ajili ya nchi yangu na naomba kwa ajili ya dunia nzima. Kwa sababu mimi nimeitwa na Bwana kufanya kazi yake, kuliandaa kanisa lake dunia nzima, nchi yangu ikiwemo. Kwa hiyo ninapoomba, sasa niko Tanzania, lazima niombe kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, lakini siwezi kuacha lile Mungu aliloniambia kwa ajili ya ulimwengu. Naombea pia na ulimwengu. Sasa Mungu atatenda muujiza. Tarehe 24, tarehe 25 na 26 mwezi wa 7, Mungu atajibu maombi haya tuliyoomba ya siku 100. Kubariki nchi ya Tanzania na kubariki ulimwengu, kusaidia watoto wake, na ukweli wa Mungu utaendelea sana. Sasa tusubiri hizo tarehe tuone mambo yatakavyokuwa. Mungu atatenda muujiza. Ni hatari. Ni hatari. Kwa sababu hiyo tarehe 24, 25 na 26 mwezi wa 7 Mungu ataonekana akijibu maombi ya watu wake. Maombi tuliyoomba siku 100 ataonekana akijibu. Sasa kwa wale ambao wanadharau, subiri uone hiyo tarehe. Ndio maana nimesema mapema kwa upendo, kwa upendo kabisa, kwamba ndugu zangu tutubu. Msidharau watumishi wa Mungu, msidharau mambo ambayo mtu anasema nimeambiwa na Mungu. Sasa ili ubishi uondoke, tarehe 24, 25 na 26 ya mwezi wa 7 Mungu atatenda miujiza. Sasa kwa wale wanaodharau haya mambo ya Mungu, wanadharau, majibu yake tutaona itakuwaje. Lakini nimesema wasidharau, watubu. Kwa sababu haya maombi tunaomba ya siku 100, baada ya siku 100 Mungu amesema atajibu maombi. Tarehe 24, 25 na 26 ya mwezi wa 7 atajibu maombi yetu tuliyoomba. Atatenda miujiza, atatenda maajabu duniani, atatenda miujiza, atatenda maajabu Tanzania. Sasa anasema tuniwaambie watu watubu. Watanzania wasilete dharau kwenye vitu hivi. Tuombe wote, tutubu wote, na tusilete dharau wala mashindano shindano kwenye vitu kama hivi. Haitaki kushindana, ni hatari. Tusishindane, tupendane, tufuate njia za haki na kweli wote. Mungu atatenda miujiza. Kama yakitokea mabaya kwao, mimi huko simo. Sio waje waanze kusema ulitabiri. Sikutabiria mtu mabaya. Sikutabiria, mimi nimesema tutubu. Kama ndugu yako hata tubu, Mungu akija kutenda muujiza, akimpiga akifa, mimi huko simo. Nimesema mapema kabisa tutubu. Kwa sababu Mungu ataonekana baada ya maombi haya. Atatenda miujiza tarehe 24, 25, tarehe 26 mwezi wa 7. Na ni kweli na amina. Watu wasubiri waone. Sasa wengine wanasema mtabii wa uongo nani? Itaonekana hapa. Kama mimi nawadanganya itaonekana hapa. Kama nasema ukweli itaonekana hapa. Yatakapokuwa yametokea waogope.